Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu ya Fahari ya Nyumba, na hapa tuko na mtaalamu Elia. Ni mtaalamu mzuri sana kwenye masuala ya ujenzi, na hapa tunaongelea kuhusiana na finishing ya jengo la kisasa kabisa ambalo ameweza kulidesign, amelijenga na sasa liko katika muonekano unaopendeza sana. Kwa hiyo atatuelezea kuhusiana na ubora wa jengo hili, lakini zaidi tutaanza kuona alikuwa anapo design alifikiria vipi kuhusiana na muonekano wa mwisho wa jengo. Ndio kitu ambacho sisi kimetuvutia na tukafika hapa kwa ajili ya kutengeneza naye kipindi cha leo. Elia, mambo vipi?
Salama.
Za kazi?
Anamshukuru Mungu.
Mambo yanaenda safi.
Mungu anasaidia.
Katika kipindi cha ujenzi tunaongelea mambo mengi, lakini kikubwa mara nyingi kwenye Fahari ya Nyumba tunaongelea kuhusiana na muonekano wa mwisho wa nyumba. Na muonekano wa mwisho wa nyumba ndio unapotuambia kwamba jengo limedizainiwa vizuri au halikudizainiwa vizuri. Kwanza tuambie kwenye hili jengo ambalo tuko nalo sasa hapa, vipi kuhusiana na muonekano wa mwisho? Ulishauona toka unapo design na uliweza kuimarisha vipi nguzo, kuta na vitu kama hivyo ili kupata muonekano huu, kwa sababu muonekano huu unakuja baada ya structure kuwa nzuri.
Asante sana. Wakati nina design hili jengo, ilikuwa ni swala la kutoa kwanza 3D. Kwa sababu ukimpelekea client, ukampelekea kitu ambacho kinaonekana kwenye ramani bila kumtolea 3D, anaweza sikuelewe. Ni sasa na ile mijengo ya zamani, utakuta zamani walikuwa wanatumia michoro kwa kutumia penseli. Sasa kuna wakati mwingine utakuta ile michoro haikupi uhalisia wa mwisho. Sasa ule uhalisia wa mwisho unapatikana sasa baada ya kutoa 3D. 3D inaonekana sasa ule finishing ya mwisho wa jengo. Lakini jengo letu lilikuwa tumelidesign kwenye floor 4, maanake ni ghorofa 4. Ile ghorofa 4 tulizozidesign, kumbuka kwamba sio floor zote ambazo zimejengwa kama baadaye tukavyoenda kuona jengo letu. Tumedesign floor 4 lakini tumejenga floor moja. Sasa katika ile floor moja tumeenda kutengeneza uhusiano wa floor ile moja na floor zile nne za baadaye. Kwa katika ule uhusiano tulichokitengeneza sisi, tumetengeneza uhusiano wa sasa hivi ambao unaonekana kwa uhalisia huu, lakini pia uimara kutokana na kuanzia chini. Kama unavyoona na ukilitazama jengo letu, eneo letu liko slope. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tumeliboresha katika foundation ili ikae step kutengeneza mahusiano ya sehemu ya juu na sehemu ya chini. Kwa hiyo kwenye ile sehemu ya chini tumetengeneza ki underground, lakini underground ambayo tukumbuke kwamba underground ni sehemu tu inakatwa, lakini sio lazima iwe floor inayojitegemea. Kwa hiyo tumekata kisehemu ambacho kinajitegemea, lakini mwisho wa siku tumekuja kuunganisha jengo moja ambalo limeleta maana. Mwisho wa siku nje hapatengenezi tofauti ya kuonesha kwamba huku chini na huku ni juu. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumekitengeneza ndio hicho. Lakini pia wakati tuna design foundation tumezingatia kwamba inabeba ghorofa 4. Wakati tuna design nguzo pia tumezingatia inabeba ghorofa 4. Lakini katika kujenga kwa phase ya kwanza tumejenga floor moja ili matumizi mengine yaendelee.
Okay. Na baada ya kusha kumaliza kujenga structure sasa, stage inayofuata ni finishing na kupata muonekano huu tunaoona. Kwa hiyo kwenye upande wa finishing hasa kwenye kuta mlifanya nini?
Kiuhalisia wakati wa kumaliza jengo letu tulilipiga plaster, tukaliskim. Baada ya kuskim tumepiga hizi rangi, maanake tulipiga koti ya kwanza tukapiga koti ya pili, na kama unavyoona maanake tumefika katika level ya finishing ya ukuta. Lakini kikubwa na cha kuzingatia ambacho tumezingatia sana ni ukuta, kwa sababu eneo letu sisi ambavyo unaona ardhi yetu sisi ni mfinyanzi sana. Sasa kwa sababu ya mfinyanzi ule kuna vitu ambavyo tumeviboresha chini ili nyumba isipasuke. Kwa hiyo kuna wakati utakuta jengo linaanza ufa chini. Sababu ya jengo kuanza ufa chini kuna aina nyingi ya sababu. Inawezekana ni kwa sababu ya nature ya udongo, lakini pia inawezekana kwa sababu ya level. Kumbuka kwamba level ikikataana lazima jengo itakuwa haliko stable. Kwa kuna sehemu itapasuka. Lakini pia mzigo wa jengo pia unategemea. Ikisha nyumba ikishatitia tu kutokana na ardhi iliyopo chini, maana yake ni kwamba lazima itatengeneza ufa. Kwa kuna uimara ambao tumeutengeneza ili kulinda kuta zetu, kwa sababu baada ya kupiga, kuna kumbuka sisi baada ya kuweka hii floor Kila kwenye kozi ya kabla tujapiga kozi moja tumeweka wire mesh. Wire mesh inasaidia, si kwa sababu mtazamaji atajiuliza kwa nini ujiweke wire mesh wakati chini tayari ushaweka mkanda. Hapana, wire mesh ina kazi yake, mkanda ina kazi yake. Najua watu wengi wanaweza wakajiuliza hii teknolojia inaitoa wapi, lakini ni kitu ambacho ni moja ya stage ya kuboresha foundation yako au jengo lako baada ya kujenga, baada ya foundation, ili isitengeneze mpasuko.
Kwa hiyo ndo umeimarisha kwa namna hiyo. Na hiyo inasaidia vipi kulinda kuta?
Kwa sababu kuna mvutano wakati unavyojenga. Kumbuka kwamba lazima ujue nature ya udongo. Ndio maana utakuta kuna wakati mwingine tunawashauri maclient wetu tunavyoenda site, kama kuna uwezekano wa kufanya soil investigation, yani kujua nature ya udongo wa pale, lakini pia kujua level ya maji, kwa maana ya kwamba water table iliyopo chini pale, inakusaidia sana wewe, kwa sababu kesho kesho kutwa ule udongo ukileta madhara kwa sababu ya kutokuujua, unaweza kujikuta unapata hasara kubwa sana kuliko kufanya ile soil investigation ya pale. Kwa hiyo tulichokifanya baada ya kujua udongo wetu ni wa aina gani, tumeweka uimara katika foundation, lakini pia tumeweka uimara katika kuta kuanzia tulivyoanza kujenga superstructure, kwa sababu superstructure ni hii sehemu ambayo baada ya kumaliza foundation tunaita substructure. Baada ya kujenga substructure, kinachofuata ni superstructure. Sasa unaimarisha vipi superstructure? Ndio kuweka ile wire mesh ili kuzuia mvutano.
Na kwenye upande wa rangi sasa, jengo hili mmepiga rangi katika muonekano upi?
Muonekano, kwa sababu tumezingatia kwanza matumizi. Sio kila rangi inatumika kila sehemu. Unaangalia matumizi yetu sisi, baadaye kutakuwa ni public. Hii ni jengo la public, watu wengi wanatumia. Kwa hiyo lazima kusiwe kwa kuna rangi zile za kukera. Unajua kuna wakati kuna rangi zinapiga kelele. Sasa badala ya kutengeneza rangi ambazo zinakuwa zina kali sana, tumetengeneza rangi ambazo zinapoa. Ukiangalia kwa nje, ukiangalia kwa ndani, ni rangi ambayo ukiangalia kwa haraka haraka haikukeri kwa kusema kwamba sio. Maana kuna watu wana tabia labda ya kusumbuka na rangi. Lakini tumezingatia sana katika kuwalenga watu wote kwa sababu ni public, jengo la public.
Hizi nguzo hapa mbele zina kazi gani? Ni zinabeba mzigo au ni za urembo tu?
Hizo nguzo mbele ni nguzo za urembo kwanza, lakini huwezi kuweka urembo kama haujazingatia ubora na mzigo. Mzigo unaobeba pale ni mzigo wa kibaraza. Kwa hiyo tumezingatia sana, na siku zote kwenye structure, nguzo yote ya round inaanza na nondo 6. Hiyo wazingatie sana. Najua kuna baadhi ya mafundi wanakosea. Utakuta kwa sababu wameclaim nguzo za pembe 4 au nguzo za rectangle zinaanzia na nondo 4, kwamba 1 2 3 4, basi nguzo zote zinaenda katika mfumo huo. Tunazingatia structure by professional, kwa maana kwamba kwa professional ambayo tumeisoma na tumeitumia katika site. Kwa hiyo tumetumia nondo 4, I mean 6 za milimita 12 kuitengeneza hiyo nguzo hapo ili iweze kubeba kibaraza cha hapo juu.
Okay, sawa. Na mwisho tuangalie kuhusiana na tiles. Na sasa hivi kwenye ujenzi wa tiles ambao unaendelea hapa, mnafanya vipi kuhakikisha kwamba hizo ngazi zinaonekana vizuri, zinapendeza?
Kitu cha kwanza ambacho tunakizingatia sana ni level. Hakuna sehemu utakaoenda kuweka tiles kama haujazingatia level, kwa sababu level ukizingatia itakuonesha kwamba hiki kitu kimekaa na kimetulia. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili ambacho tunakizingatia sana sana ni zile strips, zile ambazo unaziona zinang'aa kama za gold. Zile tunaziweka kwa maana kwanza, maana ya kwanza ni urembo, lakini maana ya pili ni kuacha ule ukali, kwa sababu ukikutanisha tiles na tiles kunatengeneza kama kuna ukali. Ule ukali unaweza kumuumiza mtu. Kwa hiyo kuna faida mbili ya zile ambazo unaziona kama gold. Kwa hiyo na kingine ambacho tunazingatia sana sana katika kuweka tiles ni ratio. Ratio ni kitu ambacho watu wengi wanakosea. Hichi nadhani natamani sana mafundi wengi wasikie, kwa sababu wengi sana wanakosea kwenye hichi kitu. Ratio tunawekaga labda mara nyingi inakuwa ni common ni 1 2, 1 ratio 2. Maana yake 1 ni simenti, 2 ni mchanga. Sasa hiyo ni ratio ya kiinjinia, ila ukiibadilisha katika uhalisia wa kiufundi Utamwambia fundi, bwana, katika mfuko mmoja wa simenti weka labda ndoo ndogo 5 au ndoo ndogo 6. Ila sasa fundi anajiongeza, utakuta ile ndoo ndogo anachokifanya anaweka mpaka kishungi kile. Kile kishungi kipo katika mahesabu. Yeye anadhani anapatia na kumfurahisha bosi, lakini mwisho wa siku anaharibu ile ratio. Kwa hiyo ukizidisha, maana yake unazidisha kiwango kikubwa cha ratio na unaharibu ratio yote. Lakini pia kuna wakati fundi anatumia mchanga ambao umeloa. Ule mchanga ulioloa una tabia moja, unajicompact. Ukijikandamiza, maana yake ni kwamba mchanga unaotoa pale sio uhalisia wa volume husika. Kwa hiyo mwisho wa siku unachokitengeneza kwamba unaharibu ile ratio ambayo umedesigniwa na engineer. Lakini pia kuna wakati mwingine ratio inazingatia sana kwenye swala zima la tunasema kwamba material. Material unaotumia labda mchanga wa mtoni. Mchanga wa mtoni una material, particle zake ni kubwa kubwa, kushikana kwake ni kazi. Kwa hiyo ratio utakayoitumia kwenye mchanga wa mtoni au mchanga ule ambao una particle kubwa kubwa na mchanga ambao kama vumbi vumbi ni ratio mbili tofauti. Kwa hiyo kuna wakati mwingine fundi kwa sababu ameclaim anachukua ile ratio anaitumia kwa sababu tu amejenga labda sehemu ya Kinyerezi, anaenda kujenga labda Chanika kwenye kichanga, yeye anatumia ratio ile ile. Lakini pia kingine ambacho tunazingatia sana ni maji. Maji tunazingatia kwa sababu kuna wakati unakutana na site na maji ya chumvi. Unafanyaje? Utamwambia bosi aende akachukue labda maji Kipubungo, gharama kubwa. Kwa hiyo cha kuzingatia ni ile ratio, kwa sababu maji yanakata simenti.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hayo ndio mambo mazuri leo tumeweza kuyaona kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba. Nia ilikuwa ni kuona finishing ya jengo hili jinsi gani inapendeza, lakini ubunifu gani pia umetumika kuhakikisha kwamba inapatikana finishing nzuri kwa ajili ya nyumba yako. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Nikushukuru sana Engineer Elia.
Nashukuru sana.
Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante, karibu sana pia.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha leo. Kilikuwa kizuri sana kwa sababu tumeweza kuona kuhusiana na jinsi gani unaweza ukajenga nyumba bora kwa kutumia bodi imara kabisa za SCG kutoka Thailand. Ni bodi nzuri, na kama unataka kufanya decoration kwenye gypsum yako, unataka kujenga ukuta, unataka kujenga, yani hizi bodi ni imara zaidi na inaweza ikafanya nyumba yako ikaonekana ya kisasa na inayokwenda na wakati. Kwenye fahari ya nyumba tumeangalia kuhusiana na finishing ya hili jengo, ni jinsi gani ambavyo jengo hili limeweza kupendeza kwa kufanyiwa finishing nzuri sana. Na wewe pia unapotaka kudesign rangi kwa jengo ambalo unalifikiria kujenga sasa hivi, basi umeweza kujifunza kitu kupitia jengo hili. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na ujenzi wa nyumba ambayo imejengwa katika mwinuko, lakini pia tutaangalia finishing ya kisasa kabisa ambayo imefanyika katika nyumba ya kisasa. Itakuwa na muonekano gani? Tutaweza kuona taa zilizowekwa, rangi iliyopakwa, na kwa nini watu wanapenda kutumia rangi nyeupe sasa hivi katika ujenzi wa nyumba. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi wiki ijayo. Na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EastAfricaTV. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Na ukaribisha na wewe mdau uweze kutangaza biashara yako kupitia kipindi hiki cha Ujenzi. Na kutakia siku njema.